Tuanze taarifa hii kutoka mkoani Lindi ambapo Rais Jakaya Kikwete leo amezindua barabara ya Ndundu-Somanga mkoani Lindi yenye urefu wa kilomita 60 kwa kiwango cha lami iliyogharimu kiasi cha shilingi bilioni 79.9. Katika hotuba yake kabla ya kufanya uzinduzi wa barabara hiyo, Rais Kikwete ametoa wito kwa wananchi pamoja na watumiaji wengine wa barabara hiyo kujenga utamaduni wa kutunza miradi ya barabara nchini ili iweze kudumu na kusaidia kurahisisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Mwandishi wetu Agnes Mbapu anayo taarifa zaidi.
Ni helikopta iliyombeba Rais Jakaya Kikwete ikiwasili katika viwanja hivi ili aweze kujumuika na hadhara hii katika uzinduzi wa barabara ya Ndundu-Somanga iliyojengwa kwa kiwango cha lami. Akizungumza kabla ya kuizindua rasmi barabara hiyo, Rais Kikwete amewataka wananchi pamoja na watumiaji wengine wa barabara hiyo kujenga utamaduni mzuri wa kutunza miradi ya barabara nchini ili iweze kudumu na kusaidia kurahisisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Uchumi wa mikoa ya kusini sasa uko tayari kupaa. Miundombinu ya barabara ipo, umeme upo, rasilimali kubwa ya gesi asilia ipo na matayarisho ya kuanza kutumika yanaendelea vizuri. Ardhi ya kilimo ipo, madini vyote vipo, samaki wamejaa tele huko baharini. Sasa kwa kweli kilichobakia ni kuongeza kasi tu ya maendeleo ili tupate mafanikio makubwa. Zote hizi hazikuwa kutokana na kukosekana kwa miundombinu mizuri, na sasa ipo. Naamini kwamba kasi ya ujenzi wa katika maeneo haya, miaka si mingi mwelekeo utageuka. Badala ya kuwa na machinga kutoka huku kusini kwenda Dar es Salaam, watatoka Mwanza sasa kuja huku Lindi na Mtwara.
Pia Rais Kikwete amewasihi wananchi wa mkoa wa Lindi kuacha tabia ya kuuza ardhi kiholela katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo na kukosa kabisa maeneo ya uzalishaji, jambo alilosema halipaswi kuendekezwa.
Kusini ya leo sio ile ya miaka 10 iliyopita. Niwakumbushe ndugu zangu, shemeji zangu na wakwe zangu, msiwe hodari wa kuuza ardhi. Maana sasa mtakuwa mnauza, umempata tajiri njoo, mwishoni mtakosa mahali hata nyinyi wenyewe pa kulima na pa kukaa.
Awali akizungumza kabla ya kumkaribisha Rais Kikwete kuzindua barabara hiyo, Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amempongeza Rais Kikwete kwa kusimamia ujenzi wa miundombinu ya nchi nzima kwa kiwango cha lami bila ya upendeleo wowote.
Katika utawala wako wa miaka 10 hukuwabagua Watanzania, hukuwabagua hata katika maeneo yao, hata katika majimbo ambayo yalikuwa yanaongozwa na vyama tofauti, wewe ulipeleka misaada na maendeleo. Hukuwabagua Watanzania kwa makabila yao, hukuwabagua Watanzania kwa dini zao, hata kwa sura zao. Uliujenga Utanzania kweli kweli katika miaka 10 uliokaa madarakani. Utakapomaliza muda wako, mimi kama waziri wa ujenzi ninakuomba uendelee kumshauri atakayekuja baada ya wewe aendelee kutekeleza hayo ambayo mazuri umeyatekeleza kwa ajili ya Watanzania. Naye asiwabague Watanzania, asiwabague Watanzania kwa sababu ya dini zao, asiwabague Watanzania kwa ajili ya maeneo yao, asiwabague Watanzania kwa ajili ya sura zao au itikadi zao za vyama. Aweze kuwatumikia Watanzania wote kama ambavyo ulifanya wewe, na ulifanya hivyo kwa sababu umelelewa vizuri na chama kilichokulea na kukukuza, Chama cha Mapinduzi.
Agnes Mbapu, TBC.